Tuangazie maswala yanayofungamana na hali ya anga. Kwa wale waliolalamika sana kuhusu msimu wa baridi uliowaathiri wakubwa kwa wadogo kiafya, sasa tunaupa buriani. Kulingana na shirika la kitaifa la kutabiri hali ya anga, ifikapo mwisho wa mwezi huu hali ya anga itabadilika pakubwa na kuwafurahisha wengi.
Ni msimu ulioacha uharibifu katika barabara nyingi haswa kaunti ya Nairobi, mvua kubwa ikisababisha msongamano mikubwa na hali mbaya ya anga, wengi wakiathirika haswa katika pande ya uchukuzi na hata kiafya. Licha ya wananchi kuogopa hali ya anga kama hii ya baridi kali na upepo, kulingana na watabiri, msimu huu haujakuwa na baridi zaidi kuliko msimu iliyopita.
Natakana wajue ya kwamba tukimaliza mvua wa mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tano, kawaida huwa tunaingia kwa hali ya baridi ambayo inaanza mwezi wa sita mpaka mwezi wa nane. Na vile nimesema hapa awali ni kwamba zile observation tumefanya kwa hii miezi 3 haionyeshi ya kwamba ilikuwa baridi zaidi.
Taswira kama hii ikishuhudiwa kwenye barabara nyingi humu nchini, barabara kuu ya Thika, ya Pangani, maeneo ya South C na hata mitaa ya mabanda. Huenda pesa zilizowekezwa kusimamia ujenzi wa barabara nzuri na mabomba ya maji taka zikatumbukia nyongo.
Like on Thika Road, we have had a lot of encroachment on the existing drainage structures. So that could be a possibility that the drainages have been blocked.
Sio ya kwamba mvua inakuwa nyingi zaidi. Nadhani ile tarmac tumeweka kila pahali, alafu drainage system ziko sio nzuri sana. Inatakana kabla mvua haijanyesha huwa tunafungua mifereji ambayo maji inaweza ingia.
Lakini ifikapo mwisho wa mwezi wa agosti, baridi iliyowalemeza wengi itaondoka ikikaribishwa na joto na upepo. Kwa wengi waliolalamika kuhusu hali mbaya ya anga, hususan katika kaunti ya Nairobi, huenda wakapata habari njema, huku kulingana na shirika la kitaifa la kutabiri hali ya anga, ifikapo Jumapili wiki hii jua linatarajiwa kuchomoza. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.